Lakini kitu ilionishtua sana, makondakta wenyewe niliokuwa nao, niliwaambia kama wanaweza kuja tupige kama interview, waongee watu wasikize, lakini wakasema sababu ya usalama wao hawataki. Nilipowauliza sasa, mbona usalama? Hii ni mambo inayotuhusu, ndio nataka tuongee, wananchi waelewe kinachoendelea, isije ukawa unapewa lawama bure, kumbe una makosa yote. Akaniambia haiwezekani, yeye hawezi simama mbele ya kamera kaongea. Akaniambia kwamba wale watu wengi wanaibia watu pale, kuna venye wameshikana na polisi. Yeye akaniambia kama yeye alinieleza, mimi hapa nilipo nipo kazi. Hii kazi yenye nafanya ndio inanilisha mimi na familia yangu. Sasa niseme kitu hapa ikasirishe wale watu alafu wakuja wanifute, ama ifike mahali wakuja na mimi wanivamie. Akaniambia wao wananyamaza kwa mambo mengine sababu pia wanajitafutia, kwa hivyo hawawezi ongea. Na ni kweli, alinipea mfano mmoja, kama una hiyo ruti ya Mtwapa town, Mtwapa Kongowea, Bamburi Mtambo, Bamburi Kisauni, kuna ule msikiti uko pale karibu na Jocham Hospital. Pale kuna watu wanajiita makanga ama makondakta, huwa wako pale. Wale kitu ya kwanza wengi ni wezi. Hiyo nayo inajulikana na mtu amepitia pale ameona kwamba wale ni wezi. Mpaka kondakta wanawaogopa. Mi nimeona pale ananyang'anya kondakta pesa sababu hajampea kitu. Lakini sasa ile kitu anataka, abiria moja amekuja ameingia kwa gari. Sasa ule makanga anasema kwamba hii stage huwa ni yetu, mtu akiingia lazima ulipe. Kamwambia abiria ameingia mwenyewe yuenda Bombolulu analipa 20. Akasema sitaki kujua hii stage lazima ulipe 50. Ndio sasa yule conductor kujaribu kwenda na driver waende na gari, kabidi amnyang'anye pesa karibu, wakakata zile pesa nusu nusu, sababu conductor alishikilia upande wake. So unaona pia kuna vile wale watu wameachiliwa, kwa sababu kama madriver mnajua wale watu wako pale na ni wezi, mbona msitafute njia ya kuwaondoa? Mbona muachilie pale eti mnawaogopa na nyinyi bado ndo mko business pale, nyinyi ndo mnapiga hiyo kazi. Kama watu hawasaidii, kama watu pale ni wezi na tunajua na mnajua, waondolewe. Hakuna sheria inayosema lazima stage kuwe na makanga, tena makanga wa kuibia watu wale, mpaka wanaibia wamama wa soko wakishuka pale msikiti, wanaingia pale Kongowea kufanya shopping zao, vitu zao za kuuza biashara, wanawaibia wale. Ni watu wafai kuwa pale. Au pia nimeelezwa pale kwamba Kisimani Bombolulu hapo stage hapo sport kuna pia mateja wengine pia ambao ni wezi, so wako pale hawaibii tu abiria walioko kwa gari, hata huku nje wanaiba. So hiyo kesi ishughulikie, au mateja waondolewe, watu wapate amani, sababu hakuna mtu saizi ako na amani akijua kuna mahali anaenda kuibiwa. Hata kama utoibiwa na unajua watu wameibiwa pale, utaenda kidogo una wasiwasi, huenda wakanibia, huenda wakanipora, huenda. Na kitu mbaya ni kwamba hata wakikosa kitu ya kukuibia, hawa ni watu wanakukata mapanga. Sababu ya kukata mapanga haieleweki, sababu huna pesa. Lazima wakikuibia ukubali, wakuibie, mwachane roho safi. Of which watu wengi wanachagua hivyo kuliko ukatae wakukatekata, hata unaweza kufa. Kwa hivyo hiyo business ikome kabisa.